Hebu fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Tutakuwa na somo linasema nyakati za hatari. Tutakuwa na somo linasema nyakati za hatari. Tunaenda kusoma kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Masomo haya tulijifunza ndani katikati ya wiki. Wakati tunajifunza katikati ya wiki, wako watu wa Mungu wakasema, kwa nini tusijifunze na watu wengine wasikie haya tunayojifunza? Kwa hiyo tukaona ni vema, na mimi nikaliona ni vema, nikamwambia Bwana, tuseme nini sasa? Na liko jambo Bwana nataka aseme na moyo wa mtu asubuhi ya leo kupitia kitabu hiki cha Timotheo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 5, Biblia inaniambia, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, hao wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja kwako saa ya mchana wa leo. Tunalibariki, tunaliinua, tunalitukuza jina lako Mfalme. Wewe ni Baba kwetu, ni Mungu wetu unayetupenda sana, unatujali, unashughulika na maisha yetu. Ndio maana mchana wa leo unataka utukumbushe kwa habari ya maneno haya ya nyakati za hatari. Baba, tunajikabidhi kwako. Roho Mtakatifu akatusikizishe sauti inayotoka kwako. Na Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma maneno haya kwenye kitabu cha Timotheo, na maneno haya tunayosoma kwenye kitabu cha Timotheo ni maneno ambayo Paulo aliandika akimwandikia Timotheo. Maneno haya tuliyosoma ni Paulo aliandika barua hii akimwandikia Timotheo. Timotheo alikuwa ni mwanafunzi au alikuwa ni kijana wake na Paulo. Akamlea, na wakati anamlea akamtengeneza au akamwandaa kuwa kiongozi. Alimwandaa kuwa kiongozi wa kutumika baadaye. Na tunapoendelea kusoma maandiko na historia inatambulisha ya kwamba Timotheo alikuwa ni mmoja wa viongozi waliotengenezwa na Paulo. Sasa wakati Paulo anaongea na Timotheo, ikabidi amkumbushe maneno haya ambayo leo na mimi ninataka nikukumbushe mwana Sinai Christian Center na yoyote anayesikiliza maneno haya asubuhi ya leo. Nataka nikukumbushe kwa nini Paulo wakati anaandika maneno haya alikuwa anataka kumletea au kumwambia Timotheo, kumtazamisha ili ajue ya kwamba nyakati ziko za hatari. Na nyakati za hatari zinaanzia wapi? Nyakati za hatari, ukisoma maandiko na ukisoma historia, inatambulisha ya kwamba nyakati za hatari zinaanza tu pale Yesu alipokanyaga chini ya jua, akazaliwa na kanisa likaanza. Maana yake nini basi? Kwamba siku za mwisho zinajumuisha kipindi kizima cha Ukristo. Kipindi chote tulicho nacho hiki kinahesabika kama kipindi cha siku za mwisho. Kwa nini? Yule aliyetabiriwa amefika kutimiza unabii. Kwa hiyo kama amefika kutimiza unabii, tunaposoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9 ukianzia mstari wa 25 ukiendelea pale mbele, maandiko yanasema katika majuma yale 69 mpaka pale yule mtu ambapo anakuja na kukamilisha unabii, maandiko yanaonyesha yako majuma 69 ambayo tayari yamepita. Liko juma moja tu ambalo juma hili lililobakia ndilo linaloandaliwa kwa ajili ya mpinga Kristo, ndilo linaloandaliwa kwa ajili ya kanisa kunyakuliwa. Kwa hiyo kama linaandaliwa kwa ajili ya kanisa kunyakuliwa, ili juma moja lililobakia, maana yake ya kwamba tuko nyakati za mwisho. Na kama tuko nyakati za mwisho, maana yake tuko nyakati za hatari. Na kama tuko nyakati za hatari, Paulo ikabidi amwandikie Timotheo maneno haya ili kumuonyesha ya kwamba nyakati za hatari Zinaonekanaje? Nataka nikukumbushe, yawezekana uko kwenye ibada leo, yawezekana ukawa ni mshirika wangu mzuri, ni mshirika wa mchungaji mzuri, lakini leo mchana nataka nikukumbushe jambo hili ya kwamba yawezekana ukawa ni mshirika mzuri wa mchungaji, lakini leo nataka nikukumbushe unatakiwa uwe mshirika mzuri wa Bwana Yesu. Kwa nini? Tuko kwenye nyakati za hatari. Kwangu unaweza kuwa mshirika mzuri, na sadaka unanipa, na michango unatoa, na nyumbani kwangu unanitembelea, na maisha yote unafanya, lakini leo nataka nikukumbushe kwa habari za kuwa mshirika wa Bwana Yesu. Achana kuwa mshirika wa mchungaji, achana kuwa mshirika wa Sinai Christian Center. Nataka uwe mshirika wa Bwana Yesu. Na kuwa mshirika wa Bwana Yesu maana yake ni nini? Na kwa nini nataka uwe mshirika wa Bwana Yesu? Natamani ya kwamba siku ya Bwana inapofika, Bwana atakapokuwa mawinguni, uwe ni mmoja wa watu atakaomlaki Yesu. Usiwe mtu wa kuishia hapa. Lakini hayo ili ujue ya kwamba wanafunzi wa Bwana Yesu wakoje na nyakati za hatari zikoje. Ndio maana nimesoma maneno haya mchana wa leo. Ninataka nikupeleke kidogo kidogo tukayadadavue maneno haya niliyoyasoma, ili ya kwamba ujipime, upime dunia iliko, upime ulimwengu uliko, uangalie ya kwamba tuko karibu kiasi gani kufika mwisho ambao Bwana Yesu aliusema. Yesu kuna mambo aliongea, na Mungu kuna mambo alisema, na mambo mengi ya kinabii yamesemwa. Yawezekana ukawepo kanisani sana, lakini kama hutaelewa nyakati na majira ambayo Mungu ameyasema, unaweza ukashangaa ukaja ukaachwa uko kanisani na ukaachwa. Leo nataka nikukumbushe kupitia maneno haya ambayo tunayasoma hapa leo, ambayo yameandikwa. Wakati tunajifunza kwenye Bible study, tuliongea vitu vingi sana kwenye somo hili. Tulisema nyakati za mwisho ni zipi? Tuliongea tukasema ndio sasa wakati tulionao ndio wenyewe nyakati za mwisho. Tulisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 18. Tulisoma tukaambia nyakati za mwisho ndio hizi, na wakati wa mpinga Kristo ndio huu umeshaanza na ndio uko kwenye utendaji, lakini tu bado hajadhihirishwa aanze kuifanya kazi yake rasmi. Na wakati huu tulionao lazima uwe macho. Mteule lazima uwe macho, usikosee. Unaweza ukakosea sana, ukawepo kanisani nakwambia, ukawa ni mshirika wa mchungaji, ukawa sio mshirika wa Bwana Yesu. Kwa nini? Kama hutajua dalili na nyakati na majira na matukio muhimu. Yako matukio muhimu ambayo yako kibiblia, ambayo unapoyaona maandiko yanasema changamkeni. Yako matukio muhimu unapoyaona kama mtu wa Mungu, maandiko yanasema changamkeni. Yako matukio muhimu. Moja ndio haya ambayo nataka niongee mchana wa leo kwa kifupi, kwa dakika kadhaa kama nusu saa hivi iliyoko mbele yangu. Nataka niongee machache haya. Lakini yote haya tunapoyaongea, tunaongea kwamba ili kutaka kumfanya mtu, ili kutaka kufanya moyo wa mtu utambue kwamba tuko kwenye nyakati za hatari. Unaweza usielewe sana, lakini kwa wasomaji wa Biblia wanaojua Biblia inasemaje, na kwa watu ambao wanasikiliza dunia, taarifa za habari, wanajua. Unajua iko hivi. Unaweza tunapoongea kanisani, usipounganisha na ya dunia, huwezi kuelewa tunakoelekea. Huwezi kujua. Tunapoongea kwa habari nyakati za hatari, tunapoongea kwa habari za mpinga Kristo, kwa sababu ndio haya nilikuwa naongelea juzi, wiki iliyopita kwenye Bible study. Tunapoongelea habari za mpinga Kristo, utendaji wake uko kwenye mjiko. Tunapoongelea habari za mpinga Kristo, utendaji wake uko jikoni. Na kama utendaji wake uko jikoni, maana yake iko hivi. Unajua iko hivi, wapendwa, dunielewe. Mpinga Kristo hatashuka mpaka kanisa liondoke. Mpinga Kristo hatakuwepo hapa mpaka kanisa limeondoka. Dhiki kuu haitakuja mpaka kanisa limeondoka. Sasa je, kama kanisa linaondoka kwanza kabla mpinga Kristo, je, hapa maandalizi yamekaaje? Sasa tunapoongea kwamba nyakati hizi ni za hatari, ninataka mtu mmoja anielewe mchana wa leo, asicheze Na wokovu. Kwa nini nataka usicheze na wokovu, ukae sawasawa na Mungu? Kwa sababu nyakati ni za hatari, na kama ni nyakati ni za hatari, maandiko yananiambia kwamba kanisa litachukuliwa kwanza. Litakapoondoka kanisa, watu watakaobaki wataingia kwenye dhiki kuu, na watakapoingia kwenye dhiki kuu, watu wa Mungu watakwenda kumlaki mawinguni, na wakienda mawinguni wanaenda kukaa miaka 7, na ndani ya miaka 7 wanarudi kutawala miaka 1000 na Bwana Yesu. Ukiachwa itakaaje? Kama unacheza leo na wokovu inakaaje? Kama leo unaishi hivi hivi inakaaje? Haya yanayosemwa yapo. Na sasa nataka nikukumbushe nini? Unajua, usicheze na wokovu, kwamba ikidumbukia kwa heri. Kwa hiyo tunapoongea nyakati za hatari, nataka nikutazamishe maneno haya, sio ya furaha sana, lakini ni ya furaha kwa sababu yanakuonya mapema kabla saa haijafika. Sawa pendo? Ni ya furaha kwa sababu yanakuonya mapema kabla saa haijafika. Ni wakati wowote tulionao leo. Yaani usitazamie eti kuja kuishi mpaka miaka 35 huko mbele. Usitazamie eti Yesu atakuja miaka 35 naenda kumalizia mbinguni. Ila kama umefanya madudu na unapenda dunia ndio utasubiria hapo. Ila kama uipendi dunia unataka kukaa na Yesu milele, kaa vizuri na Mungu ili miaka mingine ubaki ukamalizie kule mbinguni. Kwa nini ninasema haya? Haya niliyosoma mchana wa leo yanatimia. Maandiko yanasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Anasema za hatari kwa namna gani? Anasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Leo tunapoangalia dunia hii, mtu anajipenda yeye binafsi. Upendo wa watu wengine hamna. Mtu sasa hivi anajiangalia yeye, haangalii watu wengine. Mtu sasa hivi anajitazama yeye, hatazame mtu mwingine. Anatazama vya kwake, hatazami vya mwingine. Yuko radhi vitu vyako vife, yuko radhi vitu vyako vife, anaviangalia, lakini hawezi kugusa. Hata kama anavyo vingi vya kukusaidia, hawezi kukusaidia. Hata kama mtu ana milioni hapa, umekosa hela ya Panadol shilingi 2000, hawezi kukupa. Kwa nini hawezi kukupa? Anajitazama yeye, hatazami mtu mwingine. Leo hapo ugua, uone kama hawa hawa watu walioko hapa wenye hela zao. Leo ukiugua leo mchana ukasema, jamani, ninaomba shilingi 100,000 tu mnichangie niende sijui wapi, mtu yuko radhi akanunue chochote pale na laki yake alionayo, sio kuponyesha uhai wako. Kwa nini? Yanatimia. Watu wenye kujipenda wenyewe, wenye kujiangalia wenyewe, hana muda kuangalia mtu mwingine, anaangalia vya kwake. Anasema hapa anapoendelea, anasema wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kupenda fedha. Kupenda fedha, unajua hatukatai kwamba fedha tunahitaji kuitumia, tunaitumia fedha, lakini sio fedha itutawale. Tunachoongea kwa habari za kupenda, kukataa kupenda fedha. Fedha inapotutawala, unamwacha Mungu kwa sababu ya fedha, unajiuza kwa sababu ya fedha, unauza mali yako kwa sababu ya fedha, unamuuza Yesu kwa sababu ya fedha. Ndicho tunachokikataa. Hatukatai matumizi ya fedha. Fedha ina matumizi. Mimi mwenyewe ninaitaka, nataka nijaze mafuta kwenye gari nitembee, lakini nitatembeaje bila fedha? Lazima niwe na fedha nijaze mafuta kwenye gari. Lakini je, inapofika mahali kupenda fedha, fedha ikawa ni kipaumbele, ndicho Biblia inasema hizo ni nyakati za hatari. Na kama ni nyakati za hatari, nataka nikukumbushe mchana wa leo, mpendwa wangu, hebu kaa vizuri na Mungu, kaa vizuri na Mungu. Watu watakuwa ni wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi. Leo nyakati tulizo nazo, watu wenye kiburi wamejaa. Kiburi yani sio shida. Watu wasiotii wazazi wao, watu wasio na shukurani, watu wasio safi. Ni nyakati za hatari. Na kama ni nyakati za hatari, nimekuambia hivi, kutokana na nyakati tulizo nazo, lazima ujue ya kwamba Yesu yuko mlangoni. Ndio context hapo. Yaani kusudi langu la kuongea ni kwamba ninapoongea nyakati za hatari, ujue kwamba Yesu yuko mlangoni. Ninapoongea nyakati za, siongei tu kwamba kiburi na nini. Yesu yuko mlangoni. Na kama Yesu yuko mlangoni, nini kifanyike? Nini kifanyike kama Yesu yuko mlangoni? Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Cha Yuda, Yuda 3. Kitabu cha Yuda 3. Kitabu cha Yuda 3. Kitabu cha Yuda 3 kinasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye ya kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kitabu cha Yuda kinaongea, kinasema, nilipokuwa nafanya bidii, nilipokuwa nafanya jitihada ili niwaandikie habari ya wokovu, na mimi nilipokuwa nafanya jitihada ili nikuhubirie za habari za wokovu, nataka nikuambie mchana wa leo, ni lazima ushindanie wokovu au ushindanie imani ambayo watakatifu walipewa mara moja tu. Unajua, ninaongea hapa leo mchana, unaweza ukachukulia tu kikawaida kawaida, lakini kwa wasomaji wa Biblia, watazama nyakati na majira, tunajua Yesu yuko mlangoni. Kama Yesu yuko mlangoni, maana yake ni nini? Ninasoma kwenye kitabu cha Yuda kinasema lazima ushindanie ile imani. Majira na nyakati zinaonyesha, matukio yanaonyesha, watu wanaonekana wanaowafanya, lazima ushindanie imani. Yuda anasema lazima uishindanie imani ambayo walikabidhiwa watakatifu ni mara moja tu, hairudi. Wapendwa, shindania imani. Kaa vizuri na Mungu. Usicheze na Mungu. Kwa nini usicheze na Mungu? Kwa sababu maandiko yanasema hapa, tulipokuwa tunasoma kwenye kitabu hiki tulichokuwa tunakisoma cha Timotheo, yanasema yanapoeleza matukio haya, ni matukio ambayo yako kazini, yanatenda kazi leo. Watu wasiotii wazazi wao ndio hao tulionao leo. Watu wasio na shukrani ndio hao tulionao leo. Watu wasiowapenda wakwao, wasiowapenda ndugu zake. Hivi tunaposema ndugu zake ni nani? Eti mtu tunaposema asiopenda wakwao, hivi ningesema asiopenda wakwao maana yake inamaanisha nini? Unajua unaweza kazani ni baba yako na mama yako tu. Tulipounganishwa na Yesu Kristo, tumekuwa ndugu moja katika Kristo. Usiponipenda mimi, ina maana upendi wa kwenu, unapenda wa nje. Na unapopenda wa nje ni kosa kubwa. Ndio haya yanatimia, unabii unatimia, ambao Biblia inasema watu watafika nyakati za hatari, nyakati za hatari ambazo watu hawapendi wa kwao. Leo watu hapa leo kanisani, mtu haoni shida kumsema ndugu yake, haoni shida kumnena vibaya ndugu yake kwa mapagani, haoni shida kumsema vibaya, haoni shida kuchongea kwa kumsema vibaya ndugu yake, haoni shida, anaona ni sawa tu ndugu yake kabisa wa kanisani, haoni shida. Anatoka hapa anaenda kumsema mama fulani vibaya, anatoka hapa anaenda kumsema baba fulani vibaya, anatoka hapa anaenda kumsema kijana fulani vibaya, haoni shida, hapendi wa kwao. Kwa nini? Unabii unatimia. Na ili huu unapotimia, tunasema unapoendelea kutimia, unapokamilika, Yesu yuko mlangoni. Na kama Yesu yuko mlangoni, tumesoma kwenye Yuda, shindania ile imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja. Kama utashindwa kushindania ile imani, nataka nikwambie utakuwa mtu mmoja utakayeingia kwenye kishida, kwenye kilio na kusaga meno, ambako huko ndicho kitu tunachokikataa kwenye maisha yetu. Ili tushinde, ili tuwe salama, lazima ukae na imani sawa sawa. Lazima ukawe mtu fulani ambaye unajua unachokifanya. Usifanye ibada kwa kulazimishwa. Wapendwa, mimi niwaambie hivi, unaweza ukafanya ibada kama unalazimishwa, kama vile unaona vile hawa watu wanakubana, kama vile tunakubana, kama vile tuna hawa wananibana kutwa nataka ni ibadani. Lakini tunataka uwe ibadani kwa sababu tunajua maandiko yananiambia iko siku nitadaiwa, nitadaiwa fulani alikuwepo kanisani kwako, ulimsaidia kwa kiwango gani? Ulimwambia ukweli kwa kiwango gani? Ndio maana mchana wa leo nimeona nikuambie ukweli, ujue, ili utakapoachwa ujue ya kwamba iko siku moja alisimama, alisema, lakini mimi nilishindwa kutembea. Ndicho nachotaka. Nataka ninawe mikono.
Isije kafika siku hiyo kasema mchungaji wangu hakuniambia, alichelewa kuniambia, sikujuaga kama siku ziko karibu namna hii. Lakini mchana wa leo nina ujumbe wa kukwambia nyakati hizi ni nyakati za hatari. Watu wanajipenda wenyewe, watu wanapenda fedha, watu wana kiburi, watu hawatii wazazi wao, watu ambao leo wanawakataa wa kwao, ambao yawezekana ukawa wewe ni mmojawapo, yawezekana sisi Sinai tukawa mmoja wao tunaowakataa wa kwetu. Mchana wa leo nataka nikukumbushe, huyu ulionaye kushoto kwako na kulia kwako ndio ndugu yako. Wa kushoto kwako na kulia kwako ndiye ndugu yako. Unapomsema vibaya unajisema wewe, unapomtakia mabaya unajitakia wewe. Lakini kikubwa kilichoko kama waenda mbinguni ni kutakiana mema, ni kutakiana baraka, ni kuombeana, ni kutiana moyo na kushikana mkono ili tumtumikie Yesu aliyetuokoa. Hapa anaongea, anamalizia, anasema kwenye mstari anapoendelea anasema wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, watu wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, watu hawataki suluhu. Kosa la jana ataliongea na kesho na kesho na kesho na kesho na kesho, hataki kumaliza, hataki suluhu. Nataka nikukumbushe mpendwa, kutoka kukataa suluhu kwako, Yesu atakaposhuka uko na magomvi na mtu, mbinguni hautaingia. Maana Biblia inaniambia mlango ule au njia ile tunayotenda kuipita ni ndogo, imesonga, imebana, na wale waionao ni wachache. Hutaiona ile njia. Achia watu kwenye moyo. Mchana wa leo nikukumbushe, achia watu kwenye moyo. Acha watu kwenye moyo, acha kubeba watu kwenye moyo. Toka mwaka jana umembeba, mwaka huu unatembea naye, utapata mapresha bure, utapata masukari bure, utaumia bure. Acha kubeba watu kwenye moyo. Tunatamani watu wenye mioyo ya kuachilia, watu wenye mioyo iliyo huru, watu wenye suluhu, watu wasio wasingiziaji, watu walioamua kumtumikia Mungu kwa mioyo yao yote, wakijua ya kwamba imani walionayo ilipiganiwa siku hii moja tu, hakuna siku ya pili ya kurudia. Ndio maana tunapoongea habari za siku za mwisho, tunaongea habari ya kwamba kuna wakati unafika, Yesu atakuja wakati wowote, na wakati wote atakapokuja atalichukua kanisa. Unajua iko hivi tu wapendwa, labda tukumbuke, nilifundisha nikafundisha kwenye wiki kadhaa, miezi kadhaa iliyopita, nikasema hivi, jambo la kunyakuliwa ni jambo la mara moja. Jambo la unyakuo ni jambo la kufumba na kufumbua. Kumbuka hili swala kwamba jambo la unyakuo au swala la unyakuo ni kufumba na kufumbua. Ndivyo Biblia yangu inavyoniambia, ni kufumba na kufumbua. Watu hawapo, sio jambo la maandalizi. Jambo la maandalizi ni hili tulilonalo tuliko leo, ndio jambo la maandalizi, lakini wakati wa unyakuo ni kufumba na kufumbua. Maandiko yanasema waliokufa katika Kristo wanafufuliwa kwanza, walio wazima wanavaa mwili ya kutokuharibika wakamlaki Yesu mawinguni. Utakuwa tayari? Leo hii hujaachia. Leo hii bado umebeba mtu moyoni. Leo hii bado hujataka kufanya suluhu na yule mtu. Leo hii bado hujataka kuachilia mtu. Leo hii bado una jeuri. Leo hii bado una kiburi. Leo hii bado unapenda fedha kuliko umpenda Mungu. Leo hii bado unapenda fedha zaidi kuliko ibada. Leo hii bado unapenda mambo mengine ya anasa kuliko kukaa na Mungu. Je, ikija kufumba na kufumbua, utakuwa mmoja wao? Tunapoongea mambo haya wapendwa, lazima tuwe serious. Yako mambo ambayo ni serious, sio kila jambo na sio kila wakati wa kutiana moyo. Utajiri utakuwa nao, lakini utajiri utauacha tu. Utajiri utakuwa nao, utauacha tu. Uzuri ulio nao utauacha tu. Maisha ulio nayo utayaacha tu. Elimu ulio nayo utaiacha tu, itapita na wala itakuwa haina thamani kule. Elimu tulio nayo, mali tulizo nazo, fedha tulizo nazo ni kwa faida ya dunia hii. Ninapoongea haya simaanishi kwamba usifanye kazi. Ninapoongea haya ninamaanisha fanya kazi kama unaishi milele, lakini umche Mungu kama unaondoka leo. Fanya kazi kama unaishi milele, lakini sio hivyo tu, umche Mungu kama unaondoka mchana wa leo. Tengeneza maisha kama leo ndio mwisho wako. Tengeneza maisha kama leo ndio dakika mbili zimebakia. Tengeneza maisha. Kinyume na hivyo, ndugu yangu, haya hayapotei. Kamera hii ina rekodi, na kamera kama inaweza kurekodi nikaweka nikakaa miaka, kamera za mbinguni Zina rekodi zaidi ya hizi kamera zetu. Haya tunayoongea hapa ulipo, satellite inaona ya Mungu. Achana satellite za wanadamu, zinakuona unasikia, zinakuona unasikiliza. Kama zinakuona unasikiliza, unafika siku unafunuliwa, unajiona uko kanisani, unajiona umekaa na jirani yako, unamwangalia unasema, mbona siku ile kweli tulikuwa tumekaa na mtu huyu na ujumbe huu nilisikia, nilichukua hatua gani? Lakini mchana wa leo ninataka nikutie moyo, badilisha mwenendo wako wa ibada, badilisha mwenendo wako kumtafuta Mungu, badilisha mwenendo wako wa kumtumikia Mungu, badilisha mwenendo wako wa kuishi na Mungu. Hapa anamalizia anasema, wakasema wasiopenda kwao, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Watu wa dunia hii wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu, wakaidi, wenye kujivuna, wasaliti. Wasaliti niliwahi kuongea siku moja. Msaliti ni mtu anayeaminiwa katika jamii, alafu anatoka anaenda kwa adui kuwaharibia wale wa ndani, wale alioacha. Huyo ndio msaliti. Nyakati hizi wako wengi, tunaweza tukakubaliana jambo hapa, hujamaliza unakuta mtaani ulipo na umeshaanza kupigwa marungu. Kwa nini? Wasaliti, nyakati za hatari. Hapa anamalizia anasema wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Alafu anasema wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, wenye mfano wa utakatifu lakini wakizikana nguvu za Mungu. Kama hivi tulivyo, tunaonekana ni wana Sinai Christian Center, lakini wakati huo huo utakatifu wa kweli hatukubaliani nao. Tunaonekana ni washirika wazuri, lakini undani wake hatuko sawa sawa. Hicho ndicho Paulo anaongea hapa, anamwambia Timotheo, akaona Timotheo anamwambia lakini wakikana nguvu za Mungu, anasema hao nao ujiepushe nao. Paulo akamwonya Timotheo, akamwambia watu kama hao ujiepushe nao. Yawezekana wa kushoto kwako au wa kulia kwako anaonyesha dalili fulani, lakini hanaonyeshi kumtumikia Mungu, haonyeshi kukaa sawa sawa na Mungu. Mchana wa leo nataka nikukumbushe, ukikutana na mtu wa namna ile, achana naye. Mwenzio alishaahirisha safari. Ukimwona mtu yuko kanisani, hata kama ni kiongozi, yuko kanisani, ila hakubaliani na haya tunayoongea, haya tuliyosema, mtu huyo anasema, kwa mfano, mtu huyo anasema asiotaka suluhu, mtu huyo ni msingiziaji, mtu huyo asiyojizuia, mtu huyo ni mkali, mtu huyo asiyependa mema, mtu huyo ni msaliti, mtu huyo ni mkaidi, mtu huyo mwenye kujivuna. Anasema watu kama hao ukikutana nao, maandiko anasema ujiepushe nao. Unajua kwa nini? Hebu tuende kwenye kitabu cha Mathayo sura 25. Kwa nini? Tuende kwenye kitabu cha Mathayo 25. Mathayo sura 25. Nimalizie na hilo andiko. Yalikuwa maandiko mengi lakini siyasoma hapa. Nimeshindwa kuyasoma maandiko mengi. Mathayo 25 ukianzia mstari wa kwanza. Mathayo sura 25 ukianzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema, ndipo ufalme wa mbinguni ukafanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende mkamlaki. Mara wakaondoka wanawali wote walienda kununua. Bwana harusi akaja, na waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu akaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Nini hapa Yesu alikuwa anaongea? Standard ya Yesu anayoongea hapa ni watu 10. Lakini katika 10 akagawa nusu. Nusu akawaita ni wapumbavu, nusu akawaita wenye busara.
Maana yake nini anataka kutufundisha kwenye standard hii? Kwenye standard hii anataka kutufundisha Yesu hivi. Unaweza ukawepo kanisani lakini umesahau huna taa, au una taa ambao unaita wokovu, lakini wokovu wako ni fake. Haukupeleki, hautoboi. Una wokovu kweli? Tukikuuliza unasema niliokoka. Uliokoka? Ah, na mimi nimeokoka. Ehe, vizuri umeokoka. Na wewe, na mimi nimeokoka. Vizuri umeokoka. Lakini Yesu anachokiongea hapa, kweli watu wale walikuwa na taa. Watu wale kweli walifika mahali pamoja, walikuwa pamoja na walilala wote, lakini walikuwa na fake. Kwa nini walikuwa na fake? Saa inafika ambayo Bwana anaitaka itumike, hawana mafuta. Mpendwa, mafuta ni muhimu. Lazima uwe na mafuta. Yawezekana ukakaa kanisani huna mafuta, ni hasara. Maana yake ni nini kuwa huna mafuta? Yawezekana ukakaa kanisani, nguvu ya Mungu ikubali, ibada uzikubali, chochote ukubali, mradi unasema nimeokoka. Mchana wa leo nataka nikukumbushe, hizi ni nyakati za hatari. Yesu yuko mlangoni, na kwa kuwa yuko mlangoni, wakati wowote atafika, atawakuta wale wenye taa zinazowaka. Washa taa yako, taa yako iwake. Taa yako isipowaka, baba na mama, nataka nikwambie itakula kwako. Haijalishi umekaa kanisani hapa miaka mingapi, haijalishi umejenga kiwango gani. Hili jengo tunaliacha. Yesu akija hili tunaliacha. Hili haliendi, na hili na nguvu yako imeishia hapo, kwa sababu ukienda kwa sababu uliolijenga liko kule, kama unataka rudi. Wewe unadai hiyo jengo nikute liko kule, sisi tunachukua. Halichukuliwi hili. Hili tunajenga sisi kwa ajili ya kuzuia mvua na jua, sio kwa sababu tu kwamba hiyo chochote. Haliendi. Yaliwahi kubomolewa mahekalu ya maana yaliyojengwa kwa dhahabu. Tunapoliongea hekalu la Sulemani limejengwa miaka 40 na limejengwa kwa dhahabu, limejengwa kwa vitu vya maana, vitu vya thamani. Ukivisoma kwenye kitabu cha Esther, soma kwenye vitabu vya Esther, kitabu cha Esther, utakuta vile vitu vilivyopambwa pale. Ukisoma kitabu cha Esther sura nafikiri ya 3 sura ngapi pale, ukisoma unakutana na vile masahani sijui mangapi yaliyokuwa yamejaa hekaluni, ambayo yote yale yalichukuliwa kwenye lile hekalu. Hekalu kama lile, lakini liliteketezwa, lilivunjwa, likachomwa moto na halikuonekana mpaka leo halipo. Na ambalo ndio hilo linataka lijengwe upya. Leo utakuja kusema hiki hiki hiki. Kaa vizuri na Mungu. Kukaa vizuri na Mungu ndio mpango. Jaza mafuta yako. Usicheze na wokovu mpendwa. Eti unajua kuna mtu anataka tumbembelezee wokovu. Kuna mtu anataka tumbembelezee, njoo basi ndugu yangu, kwa nini umeacha ibada? Mbona unakuja basi? Unajua ni ujinga mkubwa eti ule. Nakwambia ukweli, huo ni ujinga. Tunakujaza ujinga sisi. Tunapokubembeleza tunakujaza ujinga, kwa sababu utakufa kifo kibaya. Kwa nini unakufa kifo kibaya? Ukiachwa na Yesu ni kifo kibaya kuliko vitu ambavyo vinakutokea duniani. Ni kibaya kuliko vinatokea duniani. Kwani naweza nikakubembeleza kama nakutia moyo, kumbe ninakujaza ujinga. Leo mchana ninataka mtu mmoja agundue ya kwamba tuko nyakati za hatari, na kwa kuwa tuko nyakati za hatari, asimame na Bwana, akae na wokovu, atambue nyakati ya kwamba Yesu yuko mlangoni. Tunaposoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12, Warumi sura ya 12 inasema, sura ya 12, Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili inasema, Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, Paulo anaongea tena, anaongea maneno haya. Paulo anaongea anasema hivi, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Akaongea la pili, akasema wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Hilo ndio la kujua, hilo ndio la kuliishi, hilo ndilo linalotakiwa. Na kama ndilo linalotakiwa, maana yake ni nini? Lazima tuishi kwenye mpango wa Mungu. Ishi kwa mpango wa Mungu. Usitake kubembelezwa eti kwenye kuokoka, mpendwa.
Unajua tufike mahali tuambiane ukweli. Usitake kubembelezwa kwenye wokovu. Nakwambia hivi, haya tunayoongea haya, ninayoongea hapa leo, kasikilize, kasome kwenye mitandao, kasome unabii zinavyosema. Yesu yuko karibu kuliko nyakati zote ambazo zimewepo duniani. Israeli, kwa mujibu wa unabii, Israeli ndio nchi pekee ya kukamilisha unabii. Israeli. Na kuna baadhi ya vitu vimetokea na vinaendelea kutokea. Kwa hiyo kama vinatokea, ina maana ni miaka michache iliyobaki mbele. Je, ni mwaka upi? Ni mwaka 24, ni 25, 26, 27? Kwa sababu haya yakitokea tu kwisha. Kwa nini haya yanaisha? Kanisa lazima liondoke kabla. Na kanisa likiondoka, watu watabaki duniani. Sio kwamba watu wataondoka, watabaki, lakini kwenye dhiki kuu, na wakati huo neema haipo. Lazima tuishi kwenye mpango wa Mungu. Na mpango wa Mungu ni upi? Angalia kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 17. Waefeso 4:17. Mpango wa neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Niongezee na wa 18, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Paulo anaongea na Waefeso, anawaambia hivi, kuanzia sasa nawashuhudia katika Bwana, msienende kama mataifa, usienende kama wapagani, manake usienende kama watu wa dunia. Wewe umeokoka, ishi maisha mengine. Na kuishi maisha mengine manake anasema nini? Ambao anasema watu hawa akili zao zimetiwa giza, wamefarakanishwa na uzima, yani wametenganishwa na uzima wa Mungu, ambao anasema kwa sababu ya ujinga watu wale, kwa sababu ya ujinga watu wale uliomo ndani ya mioyo yao. Unajua watu wengine tukihubiri habari kama hizi anasema huyu anaongea tu. Siongei tu mpendwa, ninaongea kitu ninachokijua, ninaongea kitu ninachokielewa, ninaongea kitu ambacho nina uhakika nacho ya kwamba kipo kinafanya. Na kama naongea kitu ambacho kipo kinafanya, nataka nikukumbushe mchana huu, geuka, usifuatishe dunia hii. Na kwa kutokuifuatisha dunia hii, uwe mtu salama, na usalama wako ni kupale, kama tulivyosoma kitabu cha Warumi, ni kujitenga na mambo mengine, kumlangalia Mungu. Sijui kiwe cha mwisho kisiwe cha mwisho, nimalizie hiki. Hebu angalia kitabu cha Mambo ya Walawi. Niliandika maandiko mengi, lakini mengine sijasoma mengi. Mambo ya Walawi sura ya 18. Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 3 na wa 4. Mambo ya Walawi 18, Mambo ya Walawi 18, 3 na 4. Nasema, nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri mliokaa. Msitende mambo, msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri mliokaa, wala msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanaani nitakayowapeleka, wala msiende katika amri za hao. Mtazifanya hukumu zangu, nanyi mtazishika amri zangu, ili usiendende kama wale watu. Usiende kama wale watu. Unajua unatekwa akili na mtu kabisa wa dunia. Yaani huna uwezo wa kumbadilisha mtu wa dunia. Sisi wajibu wetu ni kuwabadilisha watu wa dunia wakae kama sisi. Sio watu wa dunia watu wafuate wao. Usimebadilishwe maisha. Unabadilishwaje maisha eti? Unabadilishwa na mwacha Yesu. Alafu unaenda kukaa duniani. Akija hakuna wa kutupokea ila anaitwaga Yesu. Na kwa kuwa anayetupokea anaitwa Yesu, lazima ukae sawa sawa na Yesu, lazima mlingane na Yesu, lazima maisha yako hapa anasema na mkae kwenye amri zangu na kunitumikia. Huyo ndio Mungu anasema hayo. Kwa hiyo mstari wa mwisho tuliousoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 25 tuliposoma, anasema hivi, kesheni basi. Nimalize na neno hili, kesheni basi. Fanya chochote utakachofanya, maisha yako yawe kumtumikia Mungu. Fanya chochote unachofanya, utumishi wako ukae na Mungu. Mtumikie Mungu kwa uaminifu. Ishi maisha yaliyonyoka. Acha maisha ya longolongo. Acha maisha ya ujanja ujanja.
Kwa Mungu hatutaki ujanja ujanja. Kwa Mungu kinachotakiwa ndiyo yetu iwe ni ndiyo, sio yetu iwe ni sio. Linaloongezeka baada ya hapo, maandiko yanasema linatoka kwa adui. Ndiyo yako iwe ni ndio, sio yako iwe ni sio. Likiongezeka la pili linatoka kwa adui. Akasema kesheni basi. Kwa nini? Kwa kuwa hamjui siku wala saa. Kwa kuwa hatujui siku wala saa, tukeshe. Lakini mambo yote nyakati za hatari ziko wazi, mambo yako wazi. Na kwa kuwa mambo yako wazi ya nyakati za hatari, nataka nikukumbushe mpendwa, mchana wa leo, mkimbilie Yesu, mtazame Yesu, mweke Yesu, mpe Yesu kipaumbele kwenye maisha yako, maisha yako ya wokovu. Imani uliyopewa mara moja kwenye kitabu cha Yuda 1:3 inaposema tulipewa imani mara moja, hebu tuishindanie ile imani. Na ndani ya kuishindania ile imani, nataka nikwambie ile siku ya Bwana ikifika utamuona Yesu mawinguni. Kinyume na hapo hutamuona na utaachwa, na ukiachwa itakuwa ni aibu na itakuwa kilio na kusaga meno. Kaa vizuri na Mungu, mtumikie Mungu kwa uaminifu, ishi maisha matakatifu, mlingane Mungu. Ndio maisha ambayo yanatakiwa kwa watu ambao wanatamani kwenda mbinguni. Ninajua wewe ni mmoja wa watu wanaotamani kwenda mbinguni, na kama ni mmoja unatamani kwenda mbinguni, maneno haya ninayoongea mchana wa leo yawe ni sehemu ya kujenga wokovu wako. Maneno haya niliyoongea mchana wa leo yawe ni sehemu ya kukuinua kwenye maisha yako ya kiroho, yasiwe maneno ya kukurudisha nyuma. Ninaelewa ninachokisema, ninajua nyakati nilizo nazo. Ninapoendelea kumwambia Mungu nini tufanye kwa ajili ya kanisa lako, Bwana anasema nyakati tulizo nazo ni mbaya, ni za hatari. Yawezekana ukawa na watu kanisani wakakosa kuingia mbinguni. Leo nimeona nikuambia maneno haya ili usiwe mmoja wa kuachwa, ile ni mtu huo ni mmoja ambao watamuona na kumlaki Bwana mawinguni. Mchana wa leo amua kwa upya. Yawezekana umekosea maeneo, amua kwa upya, kesha, tumikie Mungu kwa uaminifu.